Nyingine, narudi mwanzo sasa nilipoanzia, ni msimamo wetu kuhusiana na picha za viumbe vyenye roho. Msimamo wetu tulionao hadi leo hii mpaka hapa ninapozungumza, na namuomba Allah tabaraka wa taala atuendeleze kwenye msimamo huo hadi kufa kwetu, kwamba kupiga picha viumbe vyenye roho ni haramu, na dharura itapewa nafasi yake ya dharura vile vile kama tulivyoeleza. Ama kinyume na hivyo, uharamu utabaki pale pale, na sisi tuko mbali kabisa na kila musawir, natabarra minhu, na haturidhiki na mtu yoyote kutusawiri sisi, kutupiga picha kwa siri au kwa dhahir, hilo turidhiki nalo. Na kadhalika kueneza picha zetu walizotupiga bila ya ridhaa yetu, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala ahukumu baina yetu na baina yao hapa hapa duniani, ila wale watakaorudi nyuma. Sisi haturidhiki na suala la mtu kutusawiri, kutupiga picha, akachukua kama ni kamera au moving camera au akachukua simu yake kwa siri au kwa dhahiri. Sisi natabarra minhu, nahnu buraau minhu, sisi tuko mbali na yeye na yale anayoyafanya. Na kadhalika kueneza sura hizo, kwa sababu hata hizo smartphone sisi tuko nazo, tuweze kupiga hiki tukachukua durusi zetu tukazieneza, watu wakatuona huko. Lakini walillahi alhamdu, durusi zafika na wala hakuna picha, na wala hatujaona dharura ya kuwepo hiyo picha kwamba mpaka wewe waonekana wacheka kwamba una mwanya au huna, upuzi mtupu. Sisi hatuoni dharura kwamba hilo liko, bali durusi zafika na watu wapata faida kwa kadri hiyo ya mahdudi aliyotujalia Allah tabaraka wa taala, kwa sababu taqwa iwe kwa kadri ya uwezo na wala hamna taklifu. Kwa hiyo sisi tuko mbali na yoyote mwenye kupiga picha na mwenye kutupiga picha. Sisi tunatabarra kwa Allah katika hilo, na kadhalika wale wenye kueneza picha zetu, ima wazichukua kwa siri au kwa dhahir, sisi tuko mbali nao, na tunamuomba Allah tabaraka wa taala ahukumu baina yetu na wao. Sasa nikirudi kwenye ukitengeneza picha utaambiwa uitie roho, iwe ina kivuli haina kivuli, sijui hii kamera sijui imeshika kivuli sijui ikafanyaje, picha ya aina yoyote. Huo ndio msimamo wetu na ndio msimamo wa ahlul ilm, na wameyatahadharisha haya, na wala hana masalih. Mapicha kwenye harusi, mapicha kwenye kadha, picha mpaka katika ibada, hana masalih yoyote, ni madhambi tu. Kwa hiyo atakayefanya hivyo ataambiwa apulizia, atie roho haya, na hataweza. Utafanyaje sasa siku ya kiyama umefika, una picha 10,000 umezitengeneza, umezipiga wewe, umewapiga watu na viumbe vina roho, tia roho, waweza? Mimi sikujua, shekhe aliniambia kwamba sio picha hizi, ndio hizi sasa. Wafanyaje wewe? Hizi masala ya mashekhe baadhi yao kuchukuliwa picha ni mambo ambayo tulishazungumza huko nyuma. Leo tulikuwa tunazungumzia munasaba huu tu kutuhusu sisi, kwamba je, tumerudi nyuma, tumeelekeza msimamo kwamba pale kwa tafuta umaarufu tu wa watu na ukaidi. Sisi msimamo wetu ni ule ule bwana, msimamo wetu ni ule ule. Sisi si kama wale mashehe wa kubabaisha. Maana kuna mashehe wapinga maulidi alafu wachukuliwa mara wakuta kwenye maulidi washachukuliwa na moving camera, wako mashehe hao, naye yuko pale sallallahu, yeye naye amesimama yupo hapo kachukuliwa. Fuata nini?